Jamani, naomba nichukue nafasi hii kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutukutanisha pamoja. Kwa hiyo tunawakaribishani sana katika chama chetu cha IGEMBENSABO. Tunafurahi kuja kwenu na kubadilishana mawazo.
Nashukuru sana kwa nafasi hii na siku ya leo katika chama kikuu cha ushirika IGEMBENSABO. Tumefurahi sana kufika hapa. Kwa kweli ni siku yangu ya furaha sana. Na wenzangu na management na wakubwa wa bodi, bodi yetu tunafahamiana katika kazi zenu za ushirika, lakini sisi kama CCU kwa kweli, kwa niaba ya CCU board management tumefurahi kufika hapa na tunashukuru kufika salama.
Shirika,
Pamoja.
kama tulivyosema awali, tunakaribisha sana sana wana CCU. Nafikiri ujumbe wenu tuliupata, na lengo la kufika hapa kuja kujifunza ni namna gani biashara hii ya mashine za kukoboa mpunga au kwa ujumla biashara ya mpunga ikoje, inaendeshwa na mradi kama ya mashine ya kukoboa mpunga Beni. Karibishe sana kwa hilo. Sisi kweli biashara tunaifanya. Baada ya kupata ujumbe huo nilijisikia fahari sana kwamba mtu anakuja kwako kuja kuona ni namna gani.
Kwa hiyo lengo la kuja hapa ni kupata picha halisi kwamba sisi kama unit tunaweza tukafanya vipi, kwa sababu kule kuna baadhi ya mashine pia zinafanya kazi ambazo sisi tunaweza tukazikodi na tukazifanyia kazi. Kwa hiyo tumekuja tupate picha, na ndio maana tumekuja na mhandisi ili aweze kuona namna ambavyo tunaweza tukalianzisha. Sasa
Sisi kama timu tumekuja hapa kwako tukiwa na malengo ya kujifunza, na sisi tutakuwa wanafunzi wazuri watakaofaulu huo mtihani. Sisi kule tumebobea kwenye mambo ya pamba, naelewa. Sasa pamoja na kuwepo na pamba, lakini kwa dunia inavyoenda tumeona tuanze kufikiria na biashara nyingine. Kule kwetu mpunga unalimwa sana. Sasa tukaona hila mpunga, kuna wenye mpunga wao ambao ni IGEMBENSABO. Tukaona sasa tuje kwenye wenye mpunga watufundishe tutafikaje kwenye hii biashara ya mpunga. Ndio maana tumekuja tukiwa na injinia pale na afisa kilimo na meneja shughuli hapa na meneja mwenyewe, ili tutakachokitoa hapa tuende tukifanyie kazi. Sisi biashara mpunga tunaipenda, na nyie tumeambiwa mmebobea kwenye swala la mpunga.